Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Esma Platnumz ameweza kuandika hapa ujumbe kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, ujumbe ambao unamhusu Zuchu. Ujumbe ambao kidogo umeleta utata kwa sababu ameweza kuandika kwamba Zuchu siku ya jana baada ya kuwa yule ex wa Diamond Platnumz ambaye ni Sara kuwa ametrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, Zuchu akawa amechukizwa sana na kitendo cha Diamond Platnumz kuwa design kama ameonesha kwamba licha kwamba alimpenda zamani, lakini mpaka sasa hivi ni kama hajiwezi kwake. Lakini pia watu wakaanza kumlinganisha Zuchu pamoja na yule mdada Sara. Wakaanza kusema sijui nani ni bora na nini na vitu kama hivyo. Kwa Zuchu bwana, kumbe akaumia kwa kile kitendo kilichokuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hivyo akaamua kuondoka, akabeba mabegi yake yote na kuondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz. Sasa baada ya kuwa ameondoka pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, Esma Platnumz anasema hapa ni kama anamuomba Zuchu bwana kwamba arudi kwa sababu waliyazungumza na yakawa yameisha. Kwa maana yake inavyoonekana ni kwamba Zuchu aliamua kuvuta mpaka waya kwa Esma Platnumz na kumwambia kwamba hajapenda kitu ambacho Diamond Platnumz kaweza kukifanya, kwa sababu Zuchu pia hakuwa kwenye ile show. Kwa hivyo Diamond Platnumz ndio maana akawa na uhuru wa kufanya hivyo vitu vyake, kupandisha jukwani ma ex na vitu kama hivyo. Kwa hiyo manake hapa Esma Platnumz anamwambia bwana wasameheane aweze kurudi Zuchu kwa sababu amebeba mabegi yake yote na ameondoka pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Kwanza kabisa kitu ambacho kingine ambacho tunakijua ni kwamba kumbe Zuchu bwana na Diamond wanaishi pamoja. Kwa sababu kitendo tu cha Esma kusema kwamba Zuchu ameondoka na amebeba mabegi yote ametoka kwa Diamond, manake ni kwamba hawa watu walikuwa wanaishi pamoja, au sio? Hapa Esma anasema hivi: mdogo wangu Zuchu, mdogo wangu Zuchu, mabegi ulobeba na kuja kuyafata na shogako Taia. Jana umenifanya nilale saa 11 nikajua tumemaliza, kumbe hadi ukabeba mabegi mdogo wangu. Usiwe hivyo bwana, Mzanzibari mwenzangu, hizi hasira. Akaweka emoji ya kuhuzunika. So hapa Esma Platnumz anamwambia Zuchu kwamba jana umenifanya nilale saa 11 nikajua tumemaliza, manake inavyoonekana siku ya jana watu walilala saa 11 za usiku, manake walilala leo. Unaona bwana, hiyo yote ni katika kuwekana sawa kuhusiana na hiyo issue ambayo iliweza kutokea. Lakini Zuchu ndo hivyo hakuelewa na akaamua kuondoka. Akaja akasema kwa hiyo ndo kusema wameachana. Anasema leo nikale pizza za kwamba nikale pizza na soda kwa mbali kufurahia kuvunjika kwa hili penzi. Huyu akaja akasema Mondi sio wa kutoka na hiko kizuchu bwana, bora hata kiondoke. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo ni wa kutoka na nani yako labda. Huyu akaja akasema mkome na umkome Zuchu. Anasema kwamba ila ungesema Zuchu ni kwamba mkome na mkome Zuchu. Anasema kwamba ila ungesema Zuchu ni klasi tofauti, nyie mmezoea kuona hao malaya wenu kila kona. Kaona kametoa uogopi. Sijui maana gani huyo. Yakaja akasema kwamba kabisa, yani Diamond Platnumz hafai kutoka na Zuchu, sio type yake. Yakaja akasema ndo maana ananyanyasika kila siku, matukio anapigwa. Kwamba bwana ndio maana ananyanyasika kila siku, matukio anapigwa. Leo akavunja vitu vya ndani, kesho akabeba mabegi, hapo hajaingia kwenye ndoa. Tafrani kila siku, majukwaa kuombwa samahani, wewe uogopi? Huyu akaja akasema pia kwamba na kwenye ndoa anampa wiki tu, anachukua taraka zake tatu, huyo kwao. Huyu akaja akasema kwamba kaa kwa kutulia mwaya, mapenzi ya watu siyaingilie, huwezi ukajua ya ndani. Huyu akaja akasema tumewachoka bwana, Zuchu kama ana hasira sana si ajiue. Anasema au kwamba na atamchapa matukio mpaka akome, na atachapwa matukio mpaka akome. So hapa anasema Zuchu kama kweli ana hasira ajiue, la sivyo ataendelea kuchapwa matukio mpaka akome. Watu wanaamini kwamba Zuchu kiukweli kwenye swala zima la matukio anapigwa sana.
Kwenye swala zima la matukio Zuchu watu wanasema anaongoza kwa kupigwa sana matukio. Yakaja akasema kwamba ukitaka kujua wanamtumia kuingiza pesa, kwa nini tafrani kidogo anakimbilia mitandaoni? Huyo Esma Platnumz hana namba yake, kuyamaliza kimya kimya mpaka aje Instagram, wewe uogopi? Kwamba bwana Zuchu anamtumia tu katika swala zima la kuingiza pesa, lakini hakuna anayempenda. Haya bwana. Yakaja akasema na waachane kabisa, tumewachoka maana kila siku ni tafrani kwao. Yakaja akasema kwa kweli aisee, hata mimi natamani waachane tu. Naona bwana, so watu hapa naona wengi wanasema hivyo kwamba wengi bwana wanatamani bora tu waachane. Then wakiachana nini jamani? Kwa nini waachane yani? Why? Au mwingine pia akaja akasema kwamba Diamond Platnumz anamcontrol sana Zuchu, ila yeye afanye kwamba ili yeye afanye atakacho. Anasema wanawake kila sehemu, nai dancers, manager wa Zuchu, aibu sana ise. Anasema kwamba sikuchafue jina, anasema kwamba and move and start maisha mapya bwana. So hapa anamwambia Zuchu move aanze maisha yake, kwa sababu kwamba mwenyewe anampenda na anapenda kuchafuliwa. Akiombwa msamaha kidogo tu mbele ya kadamnasi anatuchamba kwa kizenji. Haya bwana. Yakaja akasema Zari alisema wiki moja anaenda, wiki nyingine anarudi. Demu yuko desperate sana huyo. Kwamba bwana Zari alisema Zuchu wiki anaenda, wiki anarudi, wiki anaenda, wiki anarudi. Oh, haya mazito hayo. Mwingine pia akaja akasema kwamba ndo wakome kutembea na mabosi, hata unune ufe kazi utaenda na mtaonana. Huyu akaja akasema yani angelikuwa mjanja angemwambia Diamond Platnumz amfungulie mabiashara huko WCB atoke afanye mziki kama nobi kwamba afanye mziki kama hobi, ila sio kubaki WCB kama mfanyakazi, huku bosi anakulala bure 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 na kutumika kwenye kiki.